Unganisha Wakenya, yani mpaka Ruto amewatch hiyo kitu.
Walai, nisingenita.
Mi hata kitu story nahurumia sana, nasikia ati umefungiwa keja juu ya hiyo story. Video ija trend vizuri.
Ah.
Kuna video ija trend vizuri, wewe ukicheza na msolombo ya Opande. Umecheza na msolombo.
Ah, sikucheza nayo sana. Mimi sasa vingi wanaume.
Ay, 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 ay. Or you serve them different things. So ukicheza cheza na hii msolombo, was it before or after amekuinua nguo? Wanasema umemwonjesha.
Aba.
Bado.
Jamani. Eh, jamani.
Bado hujamuonjesha.
No. Hey. Hey, hey. No. Bado. Nothing of sort. He just came with that help, yeah, the legal help.
Anaitwa Marion.
Yeah, Marion.
We ni Masai? Walai. Hebu ruka nione.
Kabisa. Ah, siwezi ruka.
But unaweza ruka story.
Ah, naweza ruka story. Story naweza ruka.
Ah, yeah.
Definitely.
Karibu nyumbani.
Thank you.
Kwa hapa na Marion. Marion, Marion.
Yeah.
Uko fiti?
Completely.
So guys, I'm here with Marion. Nimemwalika akuje nimtengenezee tukule tu, tukunywe juice. I don't have much to offer. Si ndio?
Yeah. Yeah, thank you.
Uta nini na kofia ama ndo wakutambue ama tubadilishane kofia?
Ah, unataka nite? Nataka kumake sure tu ameniona.
Ndo wakunuo. Niko hapa na Marion. So I'm here with Marion. Anaonekana fiti. Niko hapa na Marion. Marion mtu trending. Umetrend.
Vibaya.
Yeah.
001.
Si ndio?
Yeah.
Karibu. Hey, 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 hey. How are you feeling?
I'm healing. I'm healing bado pole pole.
You're healing. You're healing from what?
The trauma.
Yeah.
The trauma.
We aki mi hata kitu story nahurumia sana, nasikia ati umefungiwa keja juu ya hiyo story.
Mtu alikuwa ananisupport alini cut off.
Why was he or he supporting you?
It's a he.
Or a he?
Yeah.
Oh, by that ingekuwa mi pia ningekunini.
Ungenitoka tu, si ndio?
It's not the person mwenye alirecord.
Never.
It's another guy, right?
It's another guy, not the person who recorded.
Oh. Boyfriend ama?
No, no, boyfriend.
Oh, this side. So ni boyfriend. No, not boyfriend?
It's a boyfriend, something like just a helper.
Oh.
Msaidizi.
Nini wanaitagwaje? A blesser.
Yeah, bless her.
So kama sijui utaketi hapo ama utaketi humu.
Okay. This side.
Utaketi hapo.
Yeah.
Right.
Thank you.
So I think ni mtu alikuwa anakunywa. Ni mimi nilikuwa nimeweka before you called me ati umefika.
Oh, it's okay.
So hapa mi uji watch.
Okay.
Uji watch sana. Hiyo lighting iko sawa. Ushaiona Nairobi vizuri? Kama I show you Nairobi.
Show me please.
Kama I show you Nairobi. Hapa kuna ma place mingi hata unaweza lala. Kama I show you Kanairo. You know how to swim?
Yeah. It's a very good place.
Kuna swimo pale iko idle.
Iko idle. By the way, na iko idle.
Iko idle. Ina msee. Yeah, so actually this side ndo unaweza ionea poa.
The perfect angle. Okay.
Pole, hii place yetu ni nini?
Oh, this is a game park for the kids.
Yeah. Yeah, so these are just we are in the heart of Nairobi.
Yeah. Oh.
Actually, now you can come see it vizuri from this side. From this side, you know.
Ah,
Na unajua swimo by the way iko kama fifth floor.
this one.
Yeah, the swimming pool iko fifth floor.
So the building is still going on.
Yeah, huoni swimo kwenye iko na huoni kwenye magari zinapitia. It's almost the same level with expressway.
Yeah.
Magari zinapita chini, wewe una swim juu.
This is the perfect place. Inakaa vizuri.
Yeah. So this is a good place you can come, we chill off camera.
Off camera.
Yeah.
Ah. So you have a seat.
Thank you. Let me sit here.
Sijui utakunywa nini?
Maji.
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 Mimi by the way, siko ubaya. Sipendi kuserve madem. I only serve men. So you can come serve yourself.
They just no.
Come serve yourself, please.
But I'm the guest.
No, you're not guest. Yes, you're a guest, but again, when ni dem. Yeah.
Tumbele. So be a gentleman.
Yeah. Kibe alituambia.
Mnasisikize Kibe. Kibe.
Kibe, zangale wa Kibe.
Kibe. Don't listen.
So, hapa kuna just something simple.
Uh-huh. Okay.
I don't know. Kuna so hizi ndo za wageni, wageni. Unajua ni mgeni wangu leo.
So umesema usavingi wanawake.
No, mimi ni kuserve vikombe empty, so you can go ahead.
Just finish your work.
You can proceed.
No, just usaidie tu na umeamua kusaidia.
Yeah. Yeah.
Okay, let me serve myself. Hata mimi sisavingi wanaume.
Ah, yeah. Or you serve them different things.
Hiyo part haikuwa necessary. Hiyo part, it wasn't really necessary.
Ah, yeah. It's okay, it's okay, it's okay. So, niko hapa na msichana mrembo ambaye anaitwa Marion. Marion nani ile jina yako ya Masai?
Naipei.
Naipei.
Yes.
Nai.
Naipei.
Naipei means?
I don't know.
So, dem ni Naipei, boy ni Suapei.
Hapana. No.
Karibu.
Hapana. Thank you.
Cheers.
Cheers.
Cheers. To more wins.
Two more wins. And more trendings. Right?
More trendings, positive trendings.
Positive trendings na.
Umeunganisha wa Kenya yani mpaka Ruto amewachia kitu.
Walai, nisingenita nimfurahishe kidogo.
Bado atakuita. Atakuita.
Mwombe sawa. Mkumbusheni angalie tena na tena.
Hebu tuambie, like what really happened?
It's just funny.
Acha nikutolee hii. What really happened? How did this start? Like how did you get to know about our brother Opande's? And are you ready to forgive Opande?
Is he willing to bring himself out?
Oh, so lazima ajitokeze ndo asamehewe.
Lazima ajitokeze.
Anajificha.
Utasemea mtu uoni.
So ambia Opande mali huko. Nimekusamehea manzi.
Aha, hawezi samehea pia mtu ajaomba apology.
Waja apologize.
Bado.
How about you apologize on his behalf?
No. Si nyinyi mlirecord.
So, hebu tuambie, I'm so surprised that this thing happened, started trending like less than a week ago.
No.
And what ni nini li happen? Like, hebu tell us how did you get yourself? Now, before we proceed.
Ya nini sasa? Na mtu ushazoea venye umezoea. Why change your lifestyle because people are telling you to?
So the main reason why uvangi suruali ni
Hii hata ina reason.
haujui umuhimu wake ama?
Umuhimu yake ni gani? Exactly. Just tell me. Huh?
Okay.
Na ina cover to the same place nguo ina cover ama? Ah, let's alinunua sasa ndo ika.
So wewe ukivaa bikini hauwezi vaa hiyo suruali yake.
Bikini si ni full set.
Oh.
Awe ni mchokozi sasa wewe. Wewe ni mchokozi.
So tell us, mulikuwa mmeenda out ama mulikuwa like it's your usual trend? How?
No. It's someone nimejua for quite a while. Juu tulijuana around April.
2025.
Yes. So the communication has been there. Lakini imekuwa on and off, on and off. It's someone I really knew. It's someone I really trusted. Juu
How did you know him?
online dating.
Online dating. Which app? Ama ni random?
Nataka nikwambie.
Motinda.
Motinda.
Mlikutana kwa Motinda?
Kwa Mutinda.
Aje Motinda, wewe unaunganisha watu alafu unawaajilia.
Mutinda. Imagine. Wame make sure nikaunganisha nchi mzima. Yes.
Well, crazy. That's crazy, man. So, this guy was on Tinder and he's married.
Yeah. Yes, he's married.
Okay. So there are married people there.
And they are on Tinder. Yo, ladies, check out your men. Wanatesa sana hapo kwa Tinder. Check out your ladies. Huyu alikuwa na date na ako kwa Tinder.
Mi sikuwa na wewe. Mi sikuwa na date.
By the way, you have a kid, right?
Yes, I have a 4-year-old.
Oh, 4-year old. And you are how old?
I'm turning 23 this year.
23, which means
Ah, oh, sasa unataka kucalculate turudi huko.
Ah, ni hesabu tu ya haraka haraka. 23, 4 years, so ulianza
20. Aha. Sekete.
sekete ukiwa 17, yeah?
Sekete.
Ama hiyo ni 19, ni 19.
Please. 17. Yeah, around there, 19.
Not a bad age, by the way.
Yeah.
Yeah, 19 si kuna consent, mwenye alikula vitu si ni consent.
Si mbaya. Si I was
Did you plan ama ilikuwa tu random tu?
Ilikuwa tu kitu random, ilikuwa kitu
So random guys, so mtu akiwa random akupiga ball, huo ni deadbeat?
inategemea.
Cause there's no way we'll meet randomly tu uipige row upate ball.
Aha. Aha. Ah. Alafu ukose kulea.
So like we didn't plan.
So mbona
Si wewe ndio ulitaka, maybe alifika bei ya row.
unatetea, unafaa utetee wanyonge, unatetea wengine bado.
Sasa tete huyu mwanaume mnyonge huyo mwenye alienda mbio.
Mgani huyo? Huyo kwenda.
Atafuta anyongwe.
Ah, exactly, atafuta wanyonge. Mbona unaenda mbio? How, mbona ukuenda mbio ukiwa juu?
Mi sijui, mi I wasn't there. Si ndio itoe mpaka mtoi hapo, speed ilikuwa top.
No, yeah, so
Eh?
yeah, speed ilikuwa top.
Uliameshwa mwana.
I agree with you.
So tell us about this Opande situation.
So ni kitu tu imekuwa so dramatic. It's so messy to this point sahi. 'Cause venye hii kitu ilianza kutrend, I had to ask him why he did that. Na kwanza akadeny. He was hata mimi imeniletea shida, my wife ameona mkono yangu, so hata mimi
Mkono na sauti.
mkono na sauti.
So nani alichomoa sura ya Opande? Kwa sababu kwa video sura yake haiko.
Walichomoa tu online. Wakenya walimtafuta hadi wakampata na sauti.
Kuna video ya trend vizuri.
Ah, ah.
Kuna video ya trend vizuri, wewe ukicheza na msolombo ya Opande. Umecheza na msolombo.
Ah, sikucheza nayo sana. Huyo ni mtu wangu.
Na hiyo ni but before na ni Opande acheze na kinywero, atuonyeshe kinywero.
Hapana. Ilikuwa before ama ilikuwa after. That you Eh.
Or after asha kufunua nguo. And you, by the way, the big question in all these things, were you too drunk to notice he was recording you?
How will I see someone recording? Na nimelewa, nilikuwa na staga.
'Cause Jackie,
Plus kuna hii nini fulani alinipatia. Alafu let me ask.
but then you said you were drugged.
Let me ask. Huyu ni mtu wako venye sasa tumejuana naye for this long while, amekuja Kenya.
Msolombo. Cheki. Ilikuwa so ukicheza cheza na hii msolombo, was it before or after amekuinua nguo?
It was after.
After. So ilikuwa imekataa kusimama. And by the way, okay, before we go to this, we make this thing serious, because this story iko na questions mob. Hiyo ilikuwa saa ngapi? Because kuna mwangaza.
Ilikuwa mchana. Yeah, it was around 3.
Where was that place? Like mnashikana msolombo, mwingine anafunua na nguo and people are seated around there.
It was in Donholm. Ah, ah.
Ama it was a private?
It was a local pub. Ilikuwa tu kitu kadogo juu tumetoka kwa the main club, tumehama sasa. Hapo kulikuwa na round kama watu walikuwa wengi, they were around 5 to 4 plus us.
So even the waiters did not have a problem.
I guess sasa the waiters sasa
Wanaona cheki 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 aga, hey, cheki aga man.
2 million.
Hey!
Haya. Sasa this is my person.
Yeah.
He has amekuja, ameniambia amekuja.
So mlipatana Tinder and you knew he's married.
Tukaanza kuongea, the conversation ikakuwa hivyo. Haya, I'm a lady. Tumepatana the first time. How am I supposed to dress? Alafu it's a club. Unajua kuna kuanga na nguo za club, kuna nguo za church.
But
No, let me explain.
okay.
Kuna nguo za church, kuna nguo za home. Yeah, unaona? So, but then that dress wasn't that short. Ni venye unaona I'm walking inapanda.
Then you are thick, so ukitembea inapanda.
Inapanda, it's stretching up. For a person who came na ni siku ya kwanza mnapatana naye na mmekuwa na hii conversation, aren't you supposed to look good or sexy or something?
Yeah. But again, honestly, yeah.
Honestly.
So he had already prepared you mentally That lazima pia itapigwa, si ndio? So mkienda kwa hii pub ilikuwa ishapigwa ama bado haikuwa imepigwa?
Si ndo tumefika sasa. Bado haijapigwa.
Eh, but alipiga.
Ah, alipiga saa ngapi? Na nilitoka hapo nikaenda.
Marion, kitu nakupendea ni wewe ni msee wa kuongea ukweli.
Akupiga. Imagine akupiga.
So unasema alionekana na kuingia
Hata akukanyaga hapo.
OPANDE yawa, OPANDE. So how did you get to know now that this video is trending?
It was on a Thursday. So beshte yangu akanipigia No, last week.
This week?
Uko wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba. Hebu kwanza sit down, it's something serious. So I'm interested. Sasa akaniambia, do you know kwa Telegram you're trending everywhere sai. Nikamwambia kwanza ni share the video. Ndo akatuma sasa the video of me nikiwa nainuliwa nguo, the breast. Nikakuwa traumatized.
Uliona hiyo haga kwanza ama uliona sura yako? Kwa sababu uliona haga uliona inakaa familia.
Niliona sura yangu. Niliona sura yangu kwanza because my face was the first. Unaona uso wangu mwenye tuko all over. So my face was the first thing I saw.
Na niko sure ilikupata kama umelewa bado, si ndio?
Zini ilikuwa sober, ilikuwa morning. Hadi nikatamani hiyo sasa.
Eh.
Nikakuwa traumatized. So with a kid around, nikafanya tu kitu kingine hapo wenye it was silly.
Wow, sorry.
Why did I try committing suicide? Honestly.
You wanted to kill yourself?
I tried.
Me, okay, sorry to say this. I've never understood how someone can try to kill themselves na ashindwe.
Umekunywa, can I mention that?
Yeah, no problem.
Umekunywa some bleaching agents na some hair dye.
Ulikunywa Jik?
Ilikuwa Jik na nini na na this happened na ile room combined na hair dye.
Shit,
I was so traumatized.
You took that?
The thought kwanza ilikuwa kali, ilikuwa inateremka. The thought of
So ika bleach mara.
Kayo. Sasa the thought of hii kitu sasa iko nje imelipuka sasa. My parents will see. Alafu tena iko Facebook of all the people. Alafu watu wa kwetu karibu wa Masai wote wako Facebook right now. It's all about Facebook around home.
Najua madhe alionyeshwa hiyo kitu akaruka hiyo story anashindwa.
Si madhe alionyeshwa, ni mzae kwanza alionyeshwa.
Mzae.
Mzae ndiye alionyeshwa kwanza.
Eh.
So yeye anaenda home anagombasha mazee ati ona msichana wako, ona vitu anafanya Nairobi.
Budako ako social media.
Ah ah, alienda kaonyeshwa na mtu pia.
Shit.
So it's someone who they were sitting just having a drink, akakuja akamuonyesha, see your daughter, because my name Singate was there. Ah, akanipigia, akazoza, akatuma watu wamtulize. Haiku work out. So I decided kwenda coast. Nikachukua mtoto, mtoto hajaenda shule.
You went to Mombasa?
Yes, I had to.
That is last week.
Yes.
So ulitoka Mombasa when?
On Friday.
Oh.
On Friday, this Friday.
So what was happening in Mombasa?
Nilienda tu nika switch off my phone, nikatoka online for a while, nika relax kwanza. Ile point yenye hata huwezi toka juu sasa kila mtu amekuona. Ile freedom hakuna tena. Okay. So that's when Geoffrey reached out.
How did Mosiria get you? Mosiria pia nasikia kuna vile anataka.
Anataka?
Anataka Mosiria.
No, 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 no.
Mosiria. More serious. Get more serious, Geoffrey.
Mosiria is just helping. Mosiria is the good guy here.
He's just a bro.
He's just a bro.
Have you read the comments?
Wametengeneza hadi ya AI me kissing him.
Eh.
It's that serious. Mosiria was just helping.
That is more serious.
Mosiria is just helping. Na alikuwa tu ana help the legal way. Juu kwa the police officers to take the report, kwenda kwa the FIDA or something, kila kitu ni yeye amekuwa the fuata the legal process. Yeah.
So how do you feel about the whole thing? Mosiria is fighting for you. But again, we have a boy child also who had maybe to some point the wanasema makosa, wewe unaona makosa gani OPANDE alifanya?
Posting.
So kurekod haina shida.
Hata kurecord without my consent.
Okay.
Sawa. Wanasema my mistake ilikuwa kumguza msolombo.
We uliamusha.
We.
Yeah.
So my mistake was that. Aya.
But you said Msolombo ilikam baadaye after asha kuinua nguo.
Yeah. Sasa si unasema Wakenya wanasema my mistake was that.
So huu jamaa alijirecord mpaka ukiguza msolombo yake na akashare.
Na exactly. Na akapost.
He's not the guy who shared.
It's him. I'm very sure it's him. I'm very sure it's James who posted the video. And the worst part ni ati hata kuwa remorseful ya I'm sorry ati
So tangu hii story yote mshaongea naye?
No.
Umetry kumreach?
No.
Na ako wapi?
No one knows.
Hayuko US, nasikia mara ako US, mara alishikwa JKIA.
Tulienda hadi JKIA, tukapiga ripoti, tukamkosa. So apparently kulikuwa na these two negotiators wa James. Kuna this ni blogger anajiita Nyarkisi.
Don.
Okay, so Don na Nyarkisi. Wao ndio walikuwa negotiators. Sasa hao ndio walishinda wamenipigia simu every time. Ni kama we have a talk. So that On behalf of James Opande.
Oh, on behalf of nani? Opande.
Opande himself. Haya, sasa that morning, on a Saturday morning, when I came, akanipigia, akanitumia hadi location na nikaenda hadi huko.
Ulienda ukapatana nao?
Nilienda nikapatana na wao because I wanted to know where James is. Walisema wako na James. But still walisema James ako JKIA. Tukaenda tukamkosa, akaniambia niende kwa nyumba. Watunge negotiate.
Oh, walikuwa nadai aje?
Apparently there was a plan for me. Sasa tukiendelea, si tuko na the officers, when we were checking their phone. Just as unajua we have to document everything. Na the police officers, kulikuwa na conversation za Don na this lady Olivia. So nikiwa kwa gari naenda kwa Olivia, Olivia told me, call me and told me, "We kuja kwanza leo nataka nikupeleke sherehe, tupige sherehe moja safi." Mahali inaitwa Palace. Niko okay, sawa. But actually that was part of the plan. Kuangalia conversation zao, apparently Don na what's her name, Olivia, had planned something. Wanileweshe, they find a way of exposing me again.
Oh, wakupeane.
Yeah, they take nude pictures of me, then post it and say, this is just her to save the boy child.
Oh. Onenka hiyo ni trend yako.
Yeah, one kama ni trend.
We ni wa kunini, we ni wa mchele.
Mimi ni wa mchele sasa.
Arise and shine. We ni president.
President.
We ni wa rice.
Yeah, mimi ni wa rice. Mimi ni wa rice.
Tukae pale hivi.
Okay.
Ukunywe hizo vitu zako hivi.
Sawa sawa, sure.
Najituma. Kuchukulia tu. Hapa kuna vitu mingi za kukula. Opande akiwocha na
Upande.
Opande akiwocha na jindwa. Ai. Ni aje tumbili anampa hizi vitu zote for free.
Ah ah.
Mi imagine for free.
Okay.
Yeah. So,
Thank you. Asante. So si like tukawapeleka in custody, wakakaa kwa cell for 24 hours.
Oh, huyo nani walishikwa?
Yeah.
Huyo Olivia.
Yeah, juu ni wao tu wangetuambia mahali James wako.
Oh.
So kuwashika on Sunday sasa ndio wakatolewa on cash bail. That's it.
Yeah, how much?
Yeah, 10 10 10 10.
Walitolewa na Opande?
Nafaa kumtaja jina. He's a politician. Am I allowed to?
Alitolewa na politician?
Yeah.
Politician mgani?
Am I allowed to mention?
Yaani Babu Owino ndiye aliwatoa?
Babu Owino. Yeah.
Oh. So, nani huyu Opande? Cause hii story yote, you've seen Mosiria, Mosiria amejituma sana by the way.
Excessively.
Mosiria amejituma sana. Effort zake zimeonekana. He has brought you out. He's trying to get Opande.
Yeah.
This Opande guy, wewe unatakaje na yeye? He recorded you without your consent, he posted. Ye pia ako kwa mix. Ye pia jina yake si ati imebaki ikiwa clean, amejichomea pia. Hebu tell us clearly, what do you want with the Opande guy?
Kwanza tu ajitokeze. Once he's out there, we'll know.
How about he's not in the country?
We have to find a way to bring him back here. Yeah.
You have unfinished business with Mr. Opande.
Call it so, like, yes, I do have unfinished business with him.
Your kid is in school?
No.
Why? 4 years?
Okay, anaendanga shule last year yote amekuwa shule, but this year ajaenda shule.
Why?
Si like tangu hii story ilipokea nimekuwa tu na challenges, I cannot work, siwezi fanya anything, plus my house ilifungwa,
What have you been doing before?
Before nilikuwa nafanya mambo ya lashes and nails.
Oh, unatengeneza eyelashes.
Lashes and nails.
Okay.
But ni kitu tu nilikuwa nimelearn recently, but it was helping. Haya. Alafu I've been having someone who was really supporting.
The guy?
The guy. No, not Opande.
Yeah, you told us that.
Yeah.
What's your relationship with that person? Like you said, you're not dating him. He's not your baby daddy.
No, I'm not dating. He's not. He's just a good Samaritan from Italy.
White man?
Yeah. So venye alikuja akaona the video was trending.
Pia mulimit huko.
Ah ah, yeah, tuko meet huko. Tuko meet online.
So hakuji Kenya bado, hajakuja Kenya bado.
Hajai kuja Kenya wala.
So akikuja tena
Atakuja aje na hata tuongei.
anatumaga tu do.
Alini block. Yeah, yeye alikuwa anatuma do, tulikuwa tuna have a conversation because he was really willing to support me and my son.
So how did he get to know that you are trending?
It's everywhere.
Unataka kuniambia kitu Trump ako nayo?
Niko sure. Si nimekwambia alinipeleka US through the internet.
Yeah.
So tangu huyu mtu akuja aone that it's me trending, kwanza na trend vibaya, si tuna trend na jina mzuri. Trending with my nudes, akakani cut off.
But hizo si nudes.
Si nini?
Are they nudes? Hatuja video yenyewe haiko clear. We've not like seen.
Ah, Wakenya ni kama wameona kila kitu.
Hakuna.
Comment section.
Maybe ongeze na AI. Maybe ongeze na AI.
Ah, comment section ni kama wameona kila kitu.
Maybe ongeze na AI.
Nah.
Cause imefunuliwa tu hivi ikarudishwa chini, haga iko nini hivi.
Si, as long as ilionekana. Yeah.
Okay. So how do you feel about the whole thing now?
Mi kwanza I'm drained. I'm drained and I'm stuck at the moment.
What do you blame? Do you blame alcohol or Opande? Or both? Or a drunk Opande?
Actually, I really blame Opande.
But if you were sober, it wouldn't have happened.
No, listen.
You meeting,
How many times have I been getting drunk?
you don't know, maybe.
No, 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 no. Sawa, nimelewa. Why did he have to record because I was drunk?
Ndo nasema first thing you have to blame your level of alcoholism. Have you thought maybe tangu hii story itoke, have you thought of quitting alcohol?
Nah.
Maybe.
Let's be realistic. Quit. I cannot say I can quit. I can say I can reduce.
Okay.
Tusijidanganye.
It has the same consequences still.
Yes. Sawa. Alafu I've been getting drunk. Ah, yeah. This is someone who has come now. You trust this guy according to
Yeah, so far relationship yako na Mosiria kwaje?
Iko sawa, although people are really trolling him online. Wanafanya ikae ni kama whatever he did was wrong by defending me, ati atetei boy child, kila time anatetea girl child. In Kenya, but the Kenyans forget too easily. The same Mosiria alikuwa anatoa watu kwa streets, the same person alikuwa anaona mnyonge anamtetea. This is the same same guy alikuwa anasaidia boy child. Lakini right now because there's a girl child at stake na the boy child also wana feel like alikuwa mishandled ama something of sort. Kila mtu anamtukana. They even abusing his wife, watoto, wanamuita mama. Yani it's challenging for him pia kanapitia.
Wanasema umemwonjesha.
Aba
Bado
jamani. Eh, jamani.
hujamuonjesha.
No. Hey. Hey, hey. No, bado. Nothing of sort. He just came with that help, yeah, the legal help. That's it. Hakukuwa na mambo mob.
Okay. So is there any other support he has given you
Apart from
apart from what you are seeing on in public?
Cut kiasi, I have to cough.
Koho, koho.
Okay, let's continue. Yeah, he has been supportive. Juu sasa unaona I'm not working or anything. Sorry.
Sorry.
So ikifika ni mambo ya transport ni nini, he caters.
Okay. By the way guys, mwache kupiga Mosiria hapo kwa mtandao manzi. Kama huwezi saidia, shut or cut your fingers, cut them fingers, the ones which zinafanya.
Hey.
Ujana ni muoshi.
Yeah.
Choke them.
So, as I was saying, man, if you can support Marion, wacha kurusha mawe kwa Mosiria.
Yeah.
Yeah, you are doing a lot of harm. Maybe that's you need some water, baby girl.
Yeah.
She needs some water. Chop them, chop them.
Hey. Comment section inaninyonga.
Wako kwako. Mafrumbanya.
Mafrumbanya.
Watu waliona mafurumbanya, you guys. Mafrrrr za Marion.
Let's chill.
Sorry.
Thank you.
Yeah, so was like tulikuwa wapi?
Wachaneni na Mosiria. Alikuwa tu anafanya kazi yake.
Oh.
Yeah.
Aki guys, wachaneni na Mosiria.
Achaneni na Mosiria. He's the good person here. He's the good guy.
Yeah, he came through to support. When everyone was all over Marion, trolling Marion, Mosiria came and changed the whole thing.
Nobody.
Yeah. And Mosiria is still hunting down Opande guy.
Opande. Yeah, for sure.
Si ndio? Unataka Opande ashikwe afungwe. You want Opande to be arrested and you want him in prison.
Yes.
What's the worst thing you want to happen to Opande?
But he also took my freedom.
Yeah, I know, but what's the worst you want for Opande?
We can take away his freedom too.
How?
Stay in the prison.
And the prison rate. But so far ukisoma soma comments, unajua yeye pia ako sawa kiplani, si ndio?
We can go the legal way pia. Juu it's illegal kurecord na kupost mtu online. Yeah.
Okay. You have it there, guys. MP wa Mumias East.
Salasya.
Mzee mzima PK Salasya.
Salasya.
Anakumezea mate pale.
Salasya nitarefuka. Alisema napenda wasichana wafupi. Na I'll grow tall. Sijafika mwisho.
You want to have something with him?
Salasya, wherever you are.
He's lonely at the top.
No, he's great. He's great. Akunywe tu beer. Akunywe beer. Yeah.
You read, by the way, on a serious note. He wants you.
No.
Na amesema hata na kama ni mbaya basi anaweza kutafutia msee.
Salasya nitafutie nyuma ya tent. Nyuma ya tent. No.
So if given an opportunity, wewe na Salasya Ray.
Salasya. Hey.
Utafikiria?
Chakichele.
Yeah.
Unatafuta maneno wewe.
So how is the social life now, Marion?
Bad.
Kwa ploti watu wanasemaje?
Hata siishi kwangu. I stay at my cousins.
Uliham au vile ulifungiwa?
Yeah, I stay at my cousins. Now they really let me out because of the whole thing. So kila kitu sasa ni kwa nyumba. I rarely.
Your male cousin?
No, female cousins.
Okay.
Yeah.
Female.
Two of them.
What are your social media handles?
At Marion Naipei. That's on TikTok. On Instagram, it's Marina Inapei. And that's it. On Facebook, it's also Marion Naipei.
Wewe utamani kufanya job gani?
Natamani kufanya job gani?
Now that umesema una job, umekuwa ukipata watu lashes nini?
Maybe I just want to be self-employed. Nataka tu nikuwe na biashara yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Your house iko na furniture? Nitaongea na watu wangu wa Bed Palace, tuone how they can support you.
Okay.
Si ndio?
It's okay.
Akutafutia hata kama ni ka kiti kamoja kawili hivi iko sawa, si ndio?
It's okay. I will appreciate that.
And the next time you will be careful. Si ndio? You be careful who you hang out with.
Sasa ningejuaje?
You might get an Opande Pro Max.
Promise.
Ah, you si ndio?
Yeah.
You be careful, man, because this world is cooked.
Men are cooked.
Women are the one who are cooking. Men are cooked.
Women are in the kitchen cooking.
Then you guys are cooked. You guys are cooked. Men are cooked. You tell me why.
Yeah, iko sawa.
She was just a girl. Umeongelesha over 7 to 6 months, then mkipatana, you decide to do what you do. Leave alone the dressing code. Okay. I don't think even let me just use this word. Hata sidhani malaya anafaa kuanikwa hivyo. Yeah. I'm not saying I'm prostitute.
Malaya ukimwanika unajua umemharibia hata mboka.
Umemharibia hata mboka, si ndio? Okay, I'm not saying I am. Najaribu tu kufafanua ya I think I did not deserve that. Aya, ikafika point akasema the social media alikuwa anasema he was recording for his own consumption. Okay.
Alisema hivyo.
Yeah. But why was it on the media? Why did he have to post it?
Crazy.
So itafika point my son atakuwa mkubwa, the social media never forgets.
Haezi pata. Haezi pata.
Internet is so wingi.
Mtoi wako haezi pata. By the time ana grow to the level of seeing what is on social media, wase utakuwa wamezeeka.
So, we shall see.
Yeah. Wase utakuwa washazeeka. Kutakuwa na vitu mpya mpya zina trend hiyo time yao.
Yeah, sure.
Sie ni alpha. Yeah. Wewe usiworry. Sisi tu ndio utuachie. Sisi ndio tupo.
Yeah, for sure. Nyinyi ndio mko.
Sisi ndio wacha tu watch watch for now tukingojea next patient.
Next trending one.
Yeah.
It's okay.
But wase wameongea positive.
Yeah, kuna wenye wamechukulia in a positive way, like kuna wenye wamechukulia in a negative way. Although I was expecting that. Juu sikuwa na expect kila mtu atapenda hiyo video. Especially kwa the feminine side wako, it was my mistake because I want nilikuwa na a short dress. Unaona? Na kuna wale wako huyo ni mtu wake alikuwa anajaribu kuimpress mtu wake, nguo ikuwe refu ikuwe fupi au ndio watu wanajuana. So it is what it is.
It is what it is. So guys, man, go to Marion account, say hi, follow, subscribe. Mimi hapa kama Tumbili, I've decided to stand with Marion kama tu MOSIRIA. Naona? But sasa yetu hatutafanya publicly.
Okay, yes.
Si ndio? I want to see you, I want to see a better version of you.
Yeah.
Yeah?
Understood.
Sawa. Wewe ndio hujui biashara. Unaona hizo time wanasema ati hatujavaa suruali. Hapo sasa tena unamwaga stock ya masuruali hapo unaanza kuuza.
Si ndio, nifungue.
That's a business opportunity.
Yeah, I start selling panties. I promote them even though I'm not wearing.
Yeah. Get some panties, sell them.
So guys,
Deliver door to door.
I'll start selling some panties soon. As a business idea from Tumbili.
Yeah.
Yeah, I take it. I agree.
Sasa unajiita the pantyless panty seller. Hivyo.
Ashani brand. So I'm the pantyless panty seller, as he say.
Yep. Unauza mazile ma Mothers Union. Unaget?
Yeah.
Ma G-string, matong, hatari, hatari.
Itabidi. Mathong, my lingerie. So I'll be selling some lingeries. The panty seller is coming.
Yeah. But then guys, if you are nini, if you have a shop where you're selling, you have a boutique, let me call it a boutique, you can reach out to Yeye, to Marion. Manze, sahi, she's the brand ambassador wa, huh?
Panties.
Yes, panties.
Panties.
Yes.
Yeah. They are wamenichagua. I am now the brand ambassador of selling panties. You're welcome, you all.
Yes. Pants down.
All sizes.
Chupi, chupi chini.
Chupi zote, chupi chini.
Chupi chini.
All sizes will be available.
Ndio, yeah. So guys, on a serious note, let's stand with Nini. As you throw stones, remember, Yesu alisemaga, throw a stone if you know you've never sinned. That is in the book of John 4:17. Huh?
Jones.
Ni gani Yesu akaturn water into wine na akasema kila mtu apewe, na wewe ukalewa.
Hapana, sasa ningejua aje ilikuwa wine ya kulewesha. Na Yesu alisema tupewe.
Yeah, God damn it, mtoto mdogo.
Yeah.
Ndio hiyo. So guys, man, it was nice. It was nice. I almost says it was nice having you, but I didn't have you.
Yeah, okay. It was nice.
Yes. Hosting you.
Yeah.
So guys, man, she's an amazing girl, man, as you can see her.
Mwambie wache kunitroll bana.
Ah, wacha wakutroll, watachoka.
Ah, yeah. These guys, they're overdoing it.
Watachoka. Don't troll them back. You just let them be.
No, I don't.
Let them be.
Lakini
Wacha iwatoke, wacha ongee watoke. Yeah, that's how you deal.
naangalianga comment section nasikia kulia bana.
What's the worst thing umeambiwa?
The worst thing. What's the worst thing nimeambiwa? Kai, nimeambiwa vitu mingi mbaya mbaya.
Kuna ile ulisikia tu hii naye inakutake down.
Imeingia.
Eh.
Msichana vaa suruali, achana na wababa wenyewe.
Wachana na wazazi wetu.
Achana na wazazi wetu. Imagine msichana vaa suruali, achana na wazazi wetu.
Eh.
That wasn't fair. Alafu hiyo part pia haikuwa necessary, my G's. I'm just a girl. Alafu if your parents are interested, what do we do?
Ah, wazazi wenu wanafika bei. What can we do?
What can we do? Na wazazi wenu wanafika bei.
Walai. But wachana na wazazi wetu walai.
Yeah? Hata hao watu wache.
Wewe si ni Gen Z? Dangerous.
Not really. Kidogo tu. Kidogo tu.
So, in your family, how many kids are you?
5.
Five. You are there?
The second one.
Second born.
Yeah.
So what are the whole sibling gang saying?
No one is talking to me.
Hawajafikiwa.
Washafikiwa lakini hawaongei.
Wana disassociated.
No one is no, my mom is not.
We are here.
From family.
Unajiita the Who family?
The Sinkets.
This, see, we as the Sinket family, we disassociate ourselves with Marion.
No. Why?
Sinket ya Kitengela.
Eh.
Nyinyi ndio Sinket.
Yeah.
Damn it, guys, these guys, they owe me a whole studio walai. Unajua kuna
Tuko na deni?
hii nini, hii hosi inaitwaje hiyo hosi?
Gani?
Kuna hiyo hospitali iko hapa juu inaitwa, kuna hiyo hosi iko Kitee, hiyo shamba yenu hiyo. There is ka mall hapo, hiyo mall inaitwaje?
Kitengela Mall.
Not Kitengela Mall, kuna mall fulani na huko juu. Hapo.
Sijui hiyo basi ni gani nasi.
Ni Sinket moja yenye mko na mashamba mingi sana.
Ndio tuko na shule.
Eh?
Yeah.
Ni nyinyi.
This is
There is your uncle fulani alivai na akaanguka mapema.
nakaanguka.
That's your uncle.
That part wasn't necessary too. Akaanguka vibaya mapema sana.
So guys, if they are the Sinket family, I now know how to get back my studio stuff. Nilifungiwa studio yangu hapo 2020.
Ulikuwa na deni? Ni wewe hukulipa rent?
Almost sahi almost 4 million plus wananidai.
Na hujailipa? Okay.
Kesi iko kwa koti. Chang'ombe Radio, guys, you remember? Yeah, so but it was nice meeting Marion.
Okay, nice meeting you.
Yeah. Call me anytime, any day.
Okay, I shall.
Yeah, so no.
Yeah.
We hang out.
Yeah. Yeah, sure, yeah.
Sawa, on a serious note. Unaweza hata tag MOSIRIA along in case haunitrust.
It's okay. Utasemaje?
Huh?
Utasemaje tena?
Threesome.
Threesome.
Mambo ya environment. Mambo ya environment.
Threesome. Mambo ya environment.
Mazingira. Ah.
Inazingirwa
But MOSIRIA anakam kama witness.
kama witness.
Eh.
Sawa basi, utamtag along. Sure will.
So guys, man, thanks so much for watching. Let's support Marion in any way you can. Stop trolling her, man. Your day is coming.
What is
Hata yeye alikuwaga na troll versus. Naona siku yake ilifika.
God damn it.
Man. Karma is a bitch.
Karma is a bitch.